Sema atandikwe.
Atandikwe.
Biblia inasema kwanza, katika Biblia inasema mtoto au mtu yote ambaye anakosa adabu anatakiwa kupata nini? Mapigo. Haleluya.
Amen.
Mashimo waliokuchimbia yanarudi kwao. Mashimo waliochimba yanarudi kwao. Yanarudi kwao. Yanarudi kwao. Ni siku ya saba, siku ya ukamilisho wa uumbaji wa Kristo. Ninasema vitu vilivyoliwa na palale na madumadu virejeshwe kwa jina la Yesu, virejeshwe kwa jina la Yesu. Nimepewa mamlaka na Yahweh, virejeshwe, virejeshwe. Pokea, pokea, pokea. Mtu wapi pale amefunguliwa? Haleluya, weka makofi mengi kwa Haleluya.
Amen.
Birika imetibuliwa, maji yametibuka, malaika yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa. Tena kwa ajili yako, weka makofi mengi kwa Yahweh. Kuna mtu ananielewa hapo? Kuna watu wananielewa? Mama, umesemaje?
Tunakuelewa.
Ongea kile ulichozungumza.
Tukuelewa.
Eh?
Tukuelewa.
Hatukukuelewa.
Tukuelewa.
Haleluya. Hiyo ni lugha ya kisasa. Kinyakyusa. Hebu Kinyakyusa semaje?
Tukuelewa.
Aongeza makofi kwa Yahweh mengi. Piga makofi. Weka makofi mengi kwa Yahweh. Weka makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wameonewa, tena wameonewa bure kabisa, hawajafanyiwa kosa lolote, lakini wamechimbiwa mashimo, wametegewa na ndoana, wamewekewa sari, akikanyaga pale ndoa yake iharibike. Sikiliza nikwambie, lazima watandikwe, lazima wapigwe. Walioharibu ndoa yako lazima wapigwe, walioharibu uchumi wako lazima wapigwe, walioharibu mambo yako lazima wapigwe. Achia, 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 achia mali yule mama, achia mali yule kijana, achia mali yule mtu, achia, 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 in the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wamechimba mashimo kwa ajili yako, wamekuumiza bila sababu, wamekutesa bila sababu, lakini mateso yako mwanaume Yesu ameona. Biblia inaniambia kitu kimoja. Yesu anasema akaenda mpaka pale kwenye mgonjwa aliyeumwa miaka 38, akamuuliza shida yako nini? Mbona naona umelala hapa? Akasema tatizo langu ni moja tu, mimi ni mgonjwa, lakini nilipokuwa ninataka kurukia birika, wale wenye watu wao matajiri wanawapeleka ndugu zao kwenye birika, wanapokea uponyaji. Mimi miaka yote niko hapa. Miaka yako uliyokaa kwenye shida ya tosha. Nasema miaka uliyokaa kwenye shida imetosha, imetosha. Nasema imetosha, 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 imetosha. Yesu yuko katikati ya birika. Yesu hakudumbukizi kwenye birika. Anasema beba godoro lako na uende. Mwambie tena jirani yako, mwambie beba godoro lako na uende. Hai! Unaposema hivyo katika ulimwengu wa roho, kuna vitu vinakuachia, kuna mashetani yanakuachia, kuna nguvu zinakuachia, kuna madhabahu zinakuachia, kuna nguvu zinakuachia, kuna walio kwenye mashimo wanatoka, kwenye mateso wanaachia kwa jina la Yesu. Haleluya! Weka makofi mengi kwa Yahweh. Hey! Shetani lazima uwe sana, penda usipende.
Nasema shetani lazima uwe ya hasara, Mungu apate faida. Nataka nikwambie, shetani lazima upate hasara, Mungu lazima apate faida. Anaongea na mimi kwa upendo. Weka makofi mengi Bwana. Shetani anapata hasara, apate hasara. Nasema shetani anapata hasara, apate hasara.
Anapata hasara.
Sema leo anapata hasara.
Leo anapata.
Sema leo anapata hasara.
Leo anapata.
Sema leo ni zamu yake. Moto umegeukia upande wake. Moto umlambe, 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 umlambe. Hebu shughulika, shughulika, shughulika. Sema moto umlambe, umlambe, umlambe. Umlambe yeye na waliohusika. Umlambe, umlambe kwa jina la Yesu.
Amen.
Yes. Wewe kuminya wewe wakuonee huruma. Mbona wanaosikiliza? Kuna watu wako katikati ya jiji la Mbeya hapa, wengine ni vichaa kabisa. Wanaosababisha ni wale maadui. Wamemwonea bure, ukimwangalia yule ndugu hana tatizo.